إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kumaliza saumu ya Ashura jana, ikiwa leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuiangazia kauli ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuko karibu zaidi ya Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Hii ni kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء، فسئلوا عن ذلك فقالوا: هذا اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون، فنحن نصومه تعظيما له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم، فأمر بصومه. رواه مسلم. Asema Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na babake, alipowasili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, akawapata Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Fasuilu an dhalik, wakaulizwa kutokamana na siku hiyo kwa nini wanafunga. Faqalu, wakasema, hadha al-yawm alladhi adhhara Allah fihi Musa wa bani Israil, hii ni siku ambayo Allah alimpa ushindi Musa na wana wa Israil ala Fir'aun, juu ya Fir'aun. Fanahnu nasumuhu ta'dhiman lahu, sisi tunaifunga siku hii hali ya kuiadhimisha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Faamara bisawmihi, Mtume akaamrisha kufungwa siku hii. Na haya tulieleza katika wiki iliyopita. Ndugu zangu katika imani, sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal anbiyaa jami'an dinuhum wahidun wa huwa dinul islam wa da'watu at-tauhid. Hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote wako kwenye dini moja, nayo ni dini ya Uislamu na wito wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni wito wa tauhid. Ndugu zangu katika imani, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wan nabii sallallahu alaihi wasallam huwa aula an-nasi bitahqiqi risalati at-tauhid wad-da'wati ilaiha. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtu anayestahili zaidi kusimamia ujumbe wa tauhid na kuulingania. Famuwafaqatuhu lilanbiya'i as-sabiqin tanba'u min haqiqati an-nubuwati wa kamali imanihi wa tasdiqihi lahum wa laysa mujarrad iddi'a. Hivyo kuafikiana kwake mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia kunatokamana na ukweli wa utume wake na ukamilifu wa imani yake na kuwasadikisha kwao, na sio madai matupu peke yake. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kauli yake aliposema nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuko karibu zaidi kwa Musa alayhi salam kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam bayana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-muslimina humul aqrab wal akthar imtidad limanhaj Musa fi at-tauhid wal ibadati wa aula bi siyamihi minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa Waislamu ndio walio karibu zaidi na wenye mfungamano mkubwa zaidi na muongozo wa Mtume Musa alayhi salam katika kumpwekesha Allah, yani tauhidi na ibada, na wana haki zaidi ya kufunga saumu yake kuliko wao Mayahudi. Ndugu zangu katika imani, dini ya manabii ni dini ya Uislamu. Mtume Musa alayhi salam alikuja na da'wa ya tauhid. Mtume Musa alayhi salam aliwalingania watu tauhid, na ndiyo maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipotambua ya kwamba Mayahudi wanaiadhimisha siku hii, akawaambia nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi Waislamu kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Shura يقول الله سبحانه وتعالى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. الله سبحانه وتعالى أسيما شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh alayhi salam, walladhi awhayna ilayk, na tuliyokufunulia wewe Muhammad, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi, na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa kwamba wasimamishe dini wala wasifarikiane kwayo. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, ni ngumu kwa wenye kushirikisha unayowaitia ewe Muhammad, ni ngumu kwa washirikina kuifata tauhid.
Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib, na Allah umchagua kwake amtakaye na umuongoza kwake aelekeaye kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, aya hii yubayinu Allahu azza wa jalla annahu shar'a li hadhihi al-umma usulan wahida tajma'u at-tauhid wal-ikhlas. Anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala hakika yeye ameweka sheria kwa umma huu, misingi ya dini iliyo moja inayokusanya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani tauhid na ikhlas. وهي نفس الأصول التي أوصى بها الأنبياء السابقين نوح وإبراهيم وموسى وعيسى عليهم السلام. Nayo ni misingi hiyo hiyo aliyowahusia nayo mitume waliotangulia Nuh, Ibrahim, Musa na Isa alayhimus salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, dini ya manabii wote ni Uislamu, na ndiyo maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipotambua ya kwamba siku ya Ashura innahu tuadhimuhu alyahud wan-nasara, ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi na Manasara, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la in baqitu ila alqabil la asumanna at-tasi', ikiwa nitabakia paka mwakani nitafunga siku ya 9. Walillahi alhamdu wal minna kwa wale ambao waliojaaliwa kufunga siku ya Tasua na Ashura ni mukhalafati alyahud wan nasara, ni kwa ajili ya kuwakhalifu mayahudi na manasara. Lakini manabii wote hawa Musa na Isa na Muhammad na Ibrahim na Nuh ni katika ulul azmi min ar-rusul, na Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanya wote katika aya ya surati Shura akasema shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أولى الناس بعيسى بن مريم في الأولى والآخرة. قالوا: كيف يا رسول الله؟ قال: الأنبياء إخوة من علات وأمهاتهم شتى ودينهم واحد فليس بيننا نبي. رواه مسلم. Ndugu zangu Waislamu, hadithi anayosimulia sahabiyun jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ndiye mtu aliye karibu zaidi na Isa mwana wa Maryam katika dunia na akhira. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa ya Rasul Allah, vipi ewe mtume wa Allah? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-anbiya, manabii, ikhwatun min allat, ni ndugu wa baba mmoja, wa ummahatuhum shatta, na lakini mama zao ni tofauti, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja.
Falaysa bainana nabiyyun, hakuna kati yetu mtume, yani kati yake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam na Isa ibn Maryam. Ndugu zangu katika imani, twajifunza nini kupitia maneno haya matukufu ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba anbiya wote ni ndugu, risala yao ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza manabii wote, risala yao iwe ni moja, ambayo ni tauhid, ndiyo Uislamu. Ama sheria, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala akampa sheria yake kulingana na watu wake, lakini risala yao, ujumbe wao kwa watu ilikuwa ni ujumbe mmoja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kwa yakini tulituma katika kila pote la watu mjumbe, mtume. Mtume kama huyu akiwaambia watu wake, ani'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na mujiepushe na taghut. Idhan ndugu zangu katika imani, katika somo la Ashura tunapata ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nahnu aula bi Musa minkum, na aliposema ana ahaqu bi Musa minkum, ni kwa sababu ya ukhuwatu risala, udugu wa utume, kwa sababu risala yao ni moja, Uislamu, tauhid. Na tauhid maana yake huwa alistislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpokesha yeye, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata yeye Allah kwa kumtii, walbara'atu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Idhan ndugu zangu, tujirudi nafsi zetu, tujiangalie, je, kupitia somo la funga ya Ashura tumeweza kiasi gani kujiepusha na shirk? Waweza kumpata mtu wafunga, masha Allah, alifunga Tasua na Ashura, lakini ni mushrik, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi amali zake zitakubaliwa? Bali ndugu zangu katika iman, kuna haja kubwa ya sisi kuisoma tauhid. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.